Top 5 za ngoma ambazo zimefanya vizuri Tanzania, tunaanza na namba 5. Namba 5 atakuwa hapa na pale, ataingia anaitwa Lava Lava. Namkubali.
Namba 5.
Huyu namba 5, tunaanza namba 5 nashuka chini. Namba 4 atakuwa Mbosso. Namba 3 atakuwa Jux. Namba 2 atakuwa Marioo, namba 1 atakuwa Rayvanny. Nimemaliza.
Top 5.
Yeah.
Comment atasema kamwacha Simba la Masimba Dangote.
Sasa kwani Diamond si msanii kama wasanii wengine tu. Mimi kusema kweli kwa 2023 Diamond hajafanya chochote. Katumia nguvu tu kuonyesha kama anafanya vizuri. Usiku mmoja.
2023 Diamond hajafanya.
Shout out to PTV. Also bana. This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Siitwi mzee wa shiti, mzee wa kuongea ukweli.
Sinia, hongera sana.
Asante kaka. Ndio.
Tuambie bwana, una siri gani ambayo inakufanya ufanye vyema kabisa kwenye game?
Hii 2023 hakuna video nzuri hata hii. 2023 tumebebwa na audio za wasanii zinakuwa ni kali. Wasanii wanatoa, alafu sisi tunakuja kama tunapiga tu video za one time. Mimi baadaye nikakaa nikaona hili ni tofauti na wenzangu, nikabidi ni invest kwa masuala ya production, nitafute vifaa vikubwa ili tuanze sasa kufanya video ambazo kidogo hata at least hata kama ukiwa una low budget ukitoa picha nzuri mtu anaona kidogo kidogo tunashindana na Nigeria. Nashukuru Mungu nimeleta vifaa mpaka sasa hivi tushafanya kazi nyingi tofauti tofauti. Hicho naona ndio tofauti wangu mkubwa, ni tofauti na watu hapo. Kwa sababu gani? Nimeletea product kubwa madirector, kwa muda watu watapojisikia wenyewe kuja kuchukua vifaa vipo. Nimeshawaambia madirector vifaa vipo, kwa sababu unaona video ya Marioo, Shisha, video kali, video ya Rayvanny Christmas, video kali, video ya nini, video kali, video ya Mavokali, video kali, video ya Manani Moko, video kali. Ni video nikianza kutaja ni video ni nyingi sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kamera anafanya kitu kizuri, yeah.
Umezungumza kwamba mwaka 2023 hakuna video kali na wewe umefanya video kadha wa kadha za Rayvanny. Hii imekaaje?
Ndio maana nasema hivi, kuna kipindi mimi nilijiitaga number 1 director. Kwa sababu gani? Nilijiita sio kama ni mweu au kama nilikuwa nimechanganyikiwa, no. Nilijiita kwa sababu niliona na sababu ya kujiita hivyo. Ndio maana hata sasa hizi nakuja bado sijatolewa mimi kwenye ile chart ya number 1 director, kwa sababu naona bado mpaka sasa hivi video ni bado ni za Mzava.
Hujatolewa bado kwenye number 1 director.
Kwa sababu gani? Video zilizotoka bro mpaka sasa hizi ni video za kawaida. Ni video ambazo wewe nitajie video gani za hivi 2023 ni kali. Kuna video imetoka wasanii wapya nimeziona ndo mpya. Tungetarajia video labda za msanii mpya kwa kampuni fulani itatoka ni video fulani ambazo kama zamani tulikuwa tunazoea ni tunaona video katika ukubwa, lakini video sasa hivi zikitoka kwa sisi tukiona tunaona ni low budget, ni video za kawaida tu. Unaona?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo zinaonekana kama video za yani low budget, yani kama video za simu yani.
Ni video sio kama video za simu, ni video tu za kawaida tu ambazo kwa sisi tunaona kama kwa msanii ambao ni mpya hawezi kushutia video kama hizo.
Okay.
Sawa, kuna baadhi ya watu tunaamini au wanaamini pia kuwa wasanii ni watu ambao wanaongeza sana sifuri kwenye pesa ambazo huwa wanazitaja. Mfano video inaweza kama imegharimu milioni labda 20, yeye atasema milioni 200. Na hii nimeleta kwako kwa sababu kuna video ya Rayvanny alisema alitumia almost kama milioni 80 kama sijakosea.
Milioni 75.
Milioni 75. Yes, ilikuwa kwenye ndege, wakashuka kwenye ndege na Marioo, sikumbuki ile nyimbo ila ni ile. Kuna hii possibility kuwa kweli wasanii wana invest kiasi kikubwa cha pesa kwenye video zao.
Unajua kuna kitu kimoja tu wajua. Unajua mtu ukitaja milioni 70 unataja kwenye hela gani? Kama ni hela Tanzania, ni hela za kawaida kwenye masuala ya production. Kwa sababu milioni 70 kwa mia, hata ikiwa ni 100 ukihitaji haraka haraka ni kama dola 35,000 tu. Sasa ni kama 35,000. Ukirudisha kwenye hela Tanzania wote utaona kumbe mimi naona kama ni issue ya kawaida. Kwa sababu gani? Watu wanashuti mpaka video milioni 500. Ni issue ya kawaida tu. Kwa sababu ile video ilikuwa ina vitu na vitu vilivyoonekana. Yes, na people budget.
Okay.
Yeah.
Sawa. Christmas imekuwa directed na Kenny.
Yeah.
Rayvanny ya kumtrust Mzava ndio maana akampa Kenny.
Rayvanny ni msanii mkubwa, hawezi kushuti video zote na Mzava tu. Hata Davido juzi kashuti na Omoli kamwacha Damitwitch kijana wake. Damitwitch ni kijana wa Davido toka yuko ni videographer, anashuti naye video akampa video na video. Juzi alimwacha akampa Omoli hii video, ana juzi katoa tena video na nani. Kwa hiyo mimi ndio nilimsuggest Kenny, nikamwambia bana kijana ndio tupige video na Kenny.
Lakini mimi pia sijapungukiwi chochote. Mimi nakodisha vifaa. Kwa hiyo Ken ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu kabisa. Nikamwambia kijana nataka kumenyana na wewe ka fresh, poa, tukakubali kaminya. Mimi nachotaka kikubwa nichione kwa Rayvanny, nione tu anafanya pata kitu kizuri, product nzuri ya hivyo.
Sawa. Zile comment kwamba Director Kenny akinyoosha video, yani akiandaa video kali kuliko zile ambazo ulikuwa unafanya wewe na Rayvanny, kwamba labda Kenny anaweza kuchukua nafasi yako.
Mimi video zangu bro, nishakwambia ni kali. Mimi nimefanya video toka mwezi wa pili ya Forever. Kama unaweza kuiminya hiyo, iminye. Yaani kama unaweza kuitoa ile, mimi Ken ana uwezo wake na mimi na uwezo wangu. Ken mimi namkubali, anajua kufanya kazi vizuri. Yaani siwezi kumpinga kama hajui kufanya kazi. Yaani mimi ukinitajia haraka haraka hata ningetoka usingizini hapa Tanzania. Director anaweza kupiga back to back, yani nikasema tunamenyana naye mpaka tunakufa ni Ken. Hao wengine mimi nawachapa mapema tu.
Kwa hiyo mpinzani wako ni Director Ken.
Sasa mimi nishakwambia wengine mimi nawachapa ni mapema.
Okay.
Yaani kama ni ngumi, yani sasa sifumbi macho.
Okay.
Yeah.
Kuna kina Alfani huko.
Ni wewe hujaelewa, nawachapa ni mapema. Sitaki mtaje mtu.
Okay, sawa.
Lakini mimi tu namkubali tu Ken kwa sababu najua na revolution ambayo naijua mimi moyoni mwangu mimi. Kwa sababu ni mtu ambaye anatafuta kitu kizuri.
Okay.
Sasa nikashaisikia kumbe huyu atakuwa ana tabia kama za kwangu na anatafuta kitu kizuri. Yeah.
Unafanya kazi kwa ukaribu na Rayvanny. Ilishia kutokea siku moja kwa kuna misunderstanding, Rayvanny akakuzingua labda kwenye kazi na nini?
Yes, zinatokea mara kibao. Nakumbuka kwenye video ya sisi budget ilikuwa ni zaidi ya jinsi alionipa Rayvanny. Mwisho wa siku kufika pa budget kama ndio tukaanza kugombana leo, tukagombana sana. Lakini kwa sababu mimi ni director, naona vitu ambavyo haiwezekani, nikaingia tu benki nikatoa hela yangu nikamaliza zoezi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Alikuzingua kinoma.
Yeah, alizungumza sababu gani? Anasema yeye ashakupa hela, hana hela tena kuongeza kwenye video. Yeah.
Isha kutokea ikafika time kuna mwamba ananizingua, acha nitemane naye kwa sababu Bongo kuna wasanii wengi sana.
Mimi Rayvanny anizingui, bali tunashauriana maisha. Yeah. Ndio.
Jisikiaje siku ile ambayo alikuzingua Rayvanny? Ulihisi kitu gani?
Hajanizingua, yeye alikuwa ananifundisha mimi maisha kwa ukitaka siku nyingine budget kama ukiona ni maximum, ongeza budget. Kwa sasa hivi unaniombaje hela ambayo iko kwa nani? Hata ungekuwa ni wewe uwezi. Kwa baadaye ningekaa chini nikaona kama kweli anaweza kuwa anaongea kitu cha maana. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakwamisha wewe kwenda kushoot, yani kutumia location za labda South wapi, yani ushoot video nje ya Tanzania?
Mimi kwanza napenda Afrika yangu na South pia najua ni Afrika, lakini Tanzania kuna location nyingi ambazo bado mpaka sasa hivi hatujafanya chochote. Kwa hiyo unaona South kuna kitu gani ambacho kitu kama utakuta labda South utakutana na vitu ambavyo labda magari ni, lakini kuna vitu vikubwa hapa Tanzania bado havijafanyika ambao location ziko nyingi. Ndio maana kwenye video ya Forever ukiangalia ile flavor ile video tu, mtu mwingine kutoka nje anatoka kwa anakuja anaanza kushoot video. Wamekuja tu kibao wamenipigia simu wanataka kwenda kushoot kule. Lakini labda kwa sababu watu wanakuwa na haraka wanashindwa.
Tunaenda kumaliza mwaka. Wewe ni director mzuri, umefanya kazi na wasanii wengi, lakini pia naamini unapenda muziki na ndio maana unafanya kile ambacho unakifanya. Director Mzava, ungepewa nafasi ya kutoa tuzo kwa mwaka 2023 kwa msanii wa kike bora, lakini pia kwa msanii wa kiume bora aliyefanya vizuri, tuzo yako ingeenda wapi?
Unajua kuna vitu havifichiki na mimi ni mmoja mtu anafuatilia sana muziki, yani kama ingekuwa kuna mata kuna tunzo zinatoka mbinguni nahisi kama mimi naweza kusha hata ningeshika namba 4 namba 3 kwa nchi yetu hii. Msanii wa kike yani nasema kutoka moyoni kwanza kabisa Tanzania ni Zuchu. Na mpaka sasa hivi huyo Zuchu nazungumzia ndo anaibeba lebo ya WCB Wasafi. Yaani ni wa kike na umtaja na mpaka hiyo kampuni, yani kampuni ya WCB Wasafi inabebwa na Zuchu na ndio msanii wa kwanza wa kike. Mungu kambariki, ana nyota nzuri na pia ana kazi zake anazotoa ni nzuri. Yeah, huyo wa kwanza wa kike. Wa kiume mimi sitaki niongee eti unafiki, alikwenda karudi msanii wa kiume atakuwa ni Rayvanny kwa sababu ni bosi wangu ambao kaniamini mimi na mimi lazima nimwamini yeye. Yeah.
Okay, ina maana tumepeleka kwa sababu ya ubosi.
So bosi, yani hujaelewa pia Ray anafanya kitu kikubwa. Unajua kuna kitu kimoja tu hawajui. Ray ni msanii ambaye amesaidia watu wengi. Yaani hata unaweza kushangaa eti zingine zinatoka huko nikizisikia ni za Rayvanny. Kwa hiyo mimi nampa hiyo ubora kwa 2023. Yeah.
Una labda nipe top 5 ya wasanii ambao kwamba ngoma zao zimefanya vizuri mwaka huu.
Top 5 za ngoma ambazo zimefanya vizuri Tanzania, tunaanza na namba 5. Namba 5 atakuwa hapa na pale, ataingia anaitwa Lava Lava. Namkubali.
Namba 5.
Huyu namba 5, tunaanza namba 5 nashuka chini. Namba 4 atakuwa Mbosso. Namba 3 atakuwa Jux.
Namba 2 atakuwa Marioo, namba 1 atakuwa Rayvanny. Nimemaliza.
Top 5.
Yeah.
Comment atasema kamwacha Simba la Masimba Dangote.
Sasa kwani Diamond si msanii kama wasanii wengine tu. Mimi kusema kweli kwa 2023 Diamond hajafanya chochote. Katumia nguvu tu kuonyesha kama anafanya vizuri. Usiku mmoja.
2023 Diamond hajafanya.
Inatosha. Inatosha, inatosha.
Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.